Great to see you. Good to see you too. Yes. How is everything with you?
Mazungumzo hayo pia yalijumuisha Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Mheshimiwa Salama Abu Talib, Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Ahmed Salum, pamoja na watendaji wakuu wa baadhi ya taasisi za serikali. Bwana Matthew McLean alisema Endsight imekuwa ikitoa ushauri wa kitaalamu katika fani ya uhandisi katika kuona kiwango cha miundombinu kinachowekwa kwenye miradi inayohusisha zaidi masuala ya uhandisi inatekelezwa katika hadhi na daraja inayokubalika kitaalamu.
So I went and had a quiet conversation with MCC. Understood exactly what was going on.
Amesema miundombinu ya barabara na mawasiliano, kilimo ikiwemo miradi ya huduma za maji safi na salama inahitaji uangalizi sahihi katika uanzishwaji wake ili wakati inapofanya kazi itoe huduma sahihi iliyokusudiwa kitaaluma. Naye Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Mheshimiwa Salama Abu Talib pamoja na watendaji wa serikali walimweleza Bwana Matthew kwamba Zanzibar bado inakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama katika baadhi ya maeneo.
To collect. So the infrastructure, yeah, that's the major problem.
The clean water.
Waziri Salama amesema nguvu za washirika wa maendeleo zinahitajika katika kuunga mkono sekta hiyo licha ya juhudi kubwa inayoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuongeza nguvu kwenye miundombinu ya sekta hiyo ya maji nchini. Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Yusuf Walid amesema mataifa, taasisi pamoja na mashirika rafiki yana fursa za kusaidia au kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Balozi Seif alimhakikishia rais huyo wa taasisi ya ushauri ya Endsight ya Marekani iliyo chini ya shirika la changamoto ya milenia ya Marekani kwamba Zanzibar iko tayari kushirikiana kwa kina na taasisi au nchi yoyote iliyo tayari kusaidia ya mipango ya maendeleo. Rais wa taasisi ya ushauri wa masuala ya uhandisi ya Endsight Bwana Matthew yuko Zanzibar kuangalia maeneo ambayo taasisi yake inaweza kushirikiana na Zanzibar katika kutoa ushauri wa kitaalamu wa ufundi. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.